Zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi wimbo wa mwanzo ni Zaburi ya 14, amini 17, mstari wa 6, wa 8. Lakini zaburi hii ya wimbo wa mwanzo wa Dominika ya leo ni Zaburi ya Daudi, ambayo ni zaburi ya mtu aliye na uadui. Anaomba Mungu asikie neno lake, manake sala zake. Akishazisikia amlinde kama mboni ya jicho, amzunguke kama ilivyo vigumu kuligusa jicho, sio rahisi. Sasa anataka Mungu amlinde, amfiche chini ya uvuli wa mabawa yake. Ndugu zangu, huyu ni Daudi. Ni kwa sababu gani tunajua ni Daudi? Ni Daudi kwa sababu alikuwa na uadui mwingi sana. Daudi alichukiwa bila sababu. Na mojawapo ya chuki tunaikumbuka baada ya kumuua Goliati, wale kina mama wakaanza kuimba kwamba Daudi ameua makumi elfu na Sauli ameua maelfu. Sauli alichukia sana, kimbiza, tafuta kila njia ya kumwangamiza. Lakini Daudi hakuwa tu na uadui huo, alikuwa na uadui wa mtoto wake mwenyewe anaitwa Absalomu. Alitaka kumpindua katika madaraka. Lakini pia Daudi hakuwa na uadui huo tu. Kwenye Zaburi ya 27 Daudi alikimbia akaenda kujificha kwa Wafilisti. Sasa wewe umeshaua mtu kwao na unaenda kujificha kwao. Goliati ametoka kwa Wafilisti. Daudi alienda kujificha tena kwa Wafilisti wakati anakimbizwa na Sauli katika mahangaiko yake. Na kama unavyofahamu, nchi yoyote ina makachero popote pale. Hata sasa hivi tuko hapo kanisani wapo. Sasa Daudi akiwa kule kwa Wafilisti, baadhi ya makachero wakaenda kumfuata mfalme, akamwambia, vipi, mbona huyu jamaa yupo huku na kati ni adui yetu? Daudi alienda, alikamatwa. Mfalme akasema, nendeni mkamkamate. Sasa niambie, katika hali kama hiyo, ingekuwa ni wewe umekamatwa, ungetokaje? Ungetoka toka vipi? Ungetumia ujanja gani utoke? Daudi alichokifanya, alijifanya kichaa. Wakati wanamuita, wewe Daudi. Oh. Daudi. Oh. Mfalme akasema, yani mimi na cheo changu mnaniletea kichaa, mimi nije niojiane naye? Peleka. Daudi akatoka pale, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Jeshi lijapoku. Ndio hivyo Daudi akatoka. Na hiyo Zaburi ya 27 ndio ilitungwa baada ya Daudi kuachiwa, baada ya kutafuta ujanja wa kutoka kwa Wafilisti. Zaburi hii ya leo ya 17 ni yeye anaomba ulinzi kutoka kwa Mungu. Hata wewe unaweza ukaitumia. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukapata uadui ambao hata hujui umetoka wapi. Hujamtendea mtu yeyote, yani unapata uadui baada ya kutenda mema. Sio baada ya kufanya vibaya, baada ya kutenda mema. Unawasaidia watu, unahangaika nao, alafu wanakuchukia. Wanaanza kutafuta kila namna ya kukuangamiza. Lazima umuombe Bwana akuzunguke kama mboni ya jicho, akupe ulinzi. Bila hivyo utasambaratika. Daudi katika Zaburi ya 96 ambayo ni wimbo wa katikati, Daudi alishaonja wema wa Mungu. Mungu alishamtendea mengi. Sasa anasema naomba haya yote yatangazwe kwa ulimwengu mzima. Umisionari ufanyike. Watu wahubiriwe kuhusu matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda bila kuacha taifa lolote. Tunakumbuka somo la kwanza la Jumapili iliyopita, tulisikia Bwana ameandaa karamu katika mlima mkubwa kwa mataifa yote, sio kwa watu wachache au sio kwa ajili ya watu wa Kurasini tu, kwa mataifa yote, watu wote. Na leo Daudi anasema kwenye Zaburi ya 96 kwamba ni watu wote wanapaswa wazifahamu hizi sifa za Mungu. Umisionari ufanyike ili watu wote waweze kuyafahamu matendo makuu ya Mungu. Na mojawapo ya matendo makuu ambayo ya Mungu ambayo alikuwa hayapaswi kamwe kusahaulika kwa Waisraeli ni lile tukio la kuvuka bahari ya Shamu. Hilo lilikuwa vizazi vyote vinavyokuja lazima virithishwe. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anaendelea kutumia watu kama Daudi anavyosema, baada ya watu kuhubiriwa, watu wote ni wa Mungu. Kwa ufupi, ili niweze connect na injili vizuri. Kwa ufupi, kila mtu ni sura ya Mungu. Yesu alipoletewa ile sarafu, hii ni ya nani? Ya Kaisari. Hii pesa ni ya Kaisari, mpendwa. Lakini mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu, ni sign, ni signature ya Mungu. Sure. Maana unapokutana na mwanadamu popote ni signature ya Mungu. Na hii signature ya Mungu haitakaa ipate furaha kutoka sehemu yoyote isipokuwa kwa Mungu. Chochote kilicho cha Mungu, na ndio Mtakatifu Augustino anasema mioyo yetu haiwezi kutulia mpaka itakapotulia kwenye mikono ya Mungu. Hii signature ya Mungu sasa inapaswa ihubiriwe, imjue huyu ambaye amefanya aumbwe kwa sura na mfano wake. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27, mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Katika somo la kwanza sasa tunasikia Mungu anaenda kumtumia Koreshi. Wana wa Israeli walitenda dhambi, walihangaika sana. Mungu alileta manabii wakawahubiria, wakawaambia kwamba acheni dhambi, wakakataa. Mwishoni wakakamatwa, wakapelekwa utumwani Babeli, wakawa wanahangaika kule, wakafikia mahali mpaka wakamwona Mungu na yeye pia yuko utumwani. Mungu wa Babeli alikuwa anaitwa Marduk. Wakafikiri kwamba huyu Marduk wa Babeli amemkamata pia hata Mungu wa Israeli, akamweka mateka chini. Wakiwa kule walipata kejeli nyingi nyingi sana. Waliambiwa, hebu tuimbieni nyimbo za Sayuni, Zaburi ya 137. Hebu tuimbieni. Tukumbuke wana wa Israeli walivyokuwa wanaishi vizuri, sifa zao zilienda sehemu nyingi sana. Kipindi cha Sulemani, taratibu za kuabudu, namna ya kusali, hekima. Tunafahamu mpaka malkia wa Ethiopia alienda, alivyoona akashangaa, maanake sifa zilienda kila mahali. Kwa hiyo hata walivyokamatwa wakapelekwa Babeli, Wababeli walianza kuwakumbusha, hebu tuimbieni zile nyimbo zenu za Sayuni ambazo tulikuwa tunazisikia huko, kwamba nyie mmevuma sana, mlikuwa wazuri sana katika utaratibu wa sala, mlikuwa mnaimba vizuri, kuna hekima, hebu tuimbieni. Wao wakasema, sisi tutaimbaje nyimbo za Mungu tukiwa katika nchi ya kigeni? Tutaimbaje? Lakini wakaweka maagano ambayo ni maagano makali, kwamba ulimi wangu ugandamane na kaakaa la kinywa changu nikikusahau. Mwanadamu anaweza kaweka maagano, lakini awe makini sana, sio rahisi kuyatimiza. Mungu huwa hasahau, lakini mwanadamu akiweka ni kigeugeu. Sasa wana wa Israeli wakiwa Babeli wanateseka, Mungu anaamua kumtumia Koreshi, mfalme wa Wajemi, ambaye ni somo la leo. Anamuita masiha wake, mpagani. Mpagani anaitwa masiha. Masiha maana yake ni the anointed one, aliyepakwa mafuta wa Mungu. Mungu anaamua kumuita mpagani Masihi, ambaye hata hajamfahamu. Hii ni ishara kwamba hata kama humwamini Mungu, wewe ni wa Mungu. Hata ufanyeje, kuna kitu kimewekwa ndani yako, hata kama ukijifanya hupendi kusali, kuna kitu ambacho kimewekwa ndani ambacho kinakukumbusha kwamba wewe ni mnyonge tu. Na ukitaka kujua kwamba sisi ni wanyonge na ni dhaifu, hapa umekuja na gari la nani? Mbona mnanipotezea, mnajifanya kama mnisikii? Hapa umekuja na bodaboda ya nani? Ya kwako, tuashumu. Hivi ulivyozaliwa ulikuta nini kitandani? Ulikuja na nini? Ulikuja na nini? Ulikuwa huna hata buku. Hata mia ulikuwa huna. Unajua jinsi ulivyo mnyonge wewe hapo. Yaani wewe umezaliwa, yaani unachotaka ni nyonyo tu. Hata tukakuletea milioni 20 tukuwekee hapo, sitaki. Yaani wewe ni nyonyo, unatupiga mateke, utaki. Nyonyo. Hata wewe unayejifanya mheshimiwa sana, ulinyonya wewe, nyonyo ulinyonya. Ulinyonya. Ni udhaifu, maanake tumeumbwa katika hali ya unyonge sana, unyofu. Wewe unapaswa uishi kinyofu. Lakini katika kuumbwa huko bado Mungu anakupenda, anakutumia hata kama ukimkataa, atahangaika na wewe mpaka pointi ya mwisho. Sasa ndugu zangu, Mungu anaamua kumtumia Koreshi kuwaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani Babeli. Umisionari ni wa kila mtu.
Haijalishi umetoka kabila gani. Kitabu cha Ufunuo kinasema kutoka katika watu kutoka katika kila kabila, jamaa na taifa, mashariki, kaskazini, kusini, kote wote wanapewa kazi ya umisionari ya kuhubiri Injili. Na ndio maana huwa nasikiaga hasira sana, nachukiaga sana wale watu wanaoendekezaga ukabila ukabila hivi. Hivi sio wana matatizo gani? Kuna watu maisha yao ni kuendekeza ukabila tu. Yaani kama mimi hapa unaniona hapa naitwa Prosper Anthony Kessy kwa mfano. Na hakuna shida katika mimi ni Mchaga kutoka Moshi kwa mfano. Kuna shida kuhusu hilo? Ulitaka mimi nizaliwe kama nani kwa mfano? Ulitaka nichoke kwenye mti? Na kila mtu ametoka kwenye kabila fulani. Kwa hiyo ni misionari. Hivi vitu vya sijui ni mkabila, sijui ni Mhaya, sijui nini hivyo ni kuendekeza vitu kama hivyo ni vipi? Sijui ni ukosefu wa nini. Yaani una logic sana. Sisi wote ni watu wa Mungu, watu kutoka katika kila kabila, kila mtu ni misionari. Unashangaa mtu anashindwa kujiunga na moyo wa Yesu kwa sababu kumejaa wahaya. Unaendekeza uhaya wa nini? Wewe umekombolewa na uhaya. Na Wachaga wamejiunga huko kote, siwezi kuingia huko. Jamani mwanangu, yaani umeshindwa, ulitaka wazaliweje sasa? Wachongo kwenye mti. Kila mtu ana asili yake. Tukubaliane, tupokeane tu. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Yaani mtu anayeendekeza vitu kama hivyo hana pointi yoyote. Mungu anamtumia Koreshi kwenda kuwaokoa taifa teule. Kila mtu hapa ana nafasi kwa Mungu. Wote ni watoto wapendwa wa Mungu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ambaye unaendekeza, wengine mpaka wanabadilisha majina yao. Anashindwa kujiita jina la kabila lake kwa sababu anaogopa atajulikana. Shauri yako. Unajidekeza tu. Usiogope kutambulika. Wewe hakuna mwanadamu anachongwa kwenye mti au kama tofali unafetiwa mahali. Hapana, sisi ni wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni misionari. Kusio na sababu yoyote ya kushindwa kufanya utume wa kuwahubiria watu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivyo hapo. Koreshi anatumika kwa ajili ya umisionari. Umisionari huu ndio huo Paulo anawasifu Wathesalonike. Tumesikia Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza nadhani, ambapo Paulo anawasifu Wathesalonike kwa kufanya vizuri, kwa kumpenda Mungu, kwa kuishikilia Injili, ambayo Injili hii ndio hiyo sasa Baba Mtakatifu anataka kila moyo wa mwanadamu uchomwe unaposikia Injili. Unaposikia Dominika hii ya misionari, mioyo yetu haikuwaka alipokuwa anaongea na sisi njiani. Na wewe unapohubiriwa Injili, unaposikia padri anaongea, umeshahubiriwa na mapadri elfu ishirini na ngapi. Wewe wakati mwingine kuna wengine wanaona kama padri anapohubiri anawashambulia. Yaani wewe unaweka resistance. Uchomwe moyo. Kuna wakati padri anaongea kitu unaona kabisa ni mimi. Mungu, yani hapa ananisema kabisa. Hapo ndo penyewe. Ukiona hivyo usijihurumie. Kuna watu wanajibembeleza sana. Yaani kazi yake ni kutushambulia tu. Yaani unachukua mahubiri yote unafanya ni ya kwako. Hamna watu wengine kanisani jamani. Uwe mtu wa kupokea Injili, ikugaragaze, ikuchome, ikufanye uwe mpya, uweze kutoka. Na ukitoka kila mtu atavutiwa na wewe. Ndugu zangu wapendwa, somo la Injili kama nilivyowaambieni, Mafarisayo na Maherode wanajiunga pamoja, wanamjaribu Yesu. Maadui Maherode wao walitaka Waisraeli wote wawe wakitoa kodi. Wafarisayo hawakuwapenda Maherode kwa sababu ni wanyonyaji, wanawatesa Wayahudi. Kwa hiyo ni maadui wawili, lakini wanaamua kuungana ili waweze kumwangusha Yesu. Kama nilivyowaambieni kwenye utangulizi, ni kama fisi na simba wanafanya mpango, wanaungana. Wale hawapendani, lakini wanaamua kupendana kwa ajili ya kumpiga twasumu, wanamwangusha nyati. Na wanapojiunga wanauliza maswali ya mtego. Wanajua kabisa kulipa kodi ni halali, na Yesu anakuwa very keen. Yesu Yuko sharp sana, ametafakari. Na wewe uwe makini wakati unapoanza kusifiwa sifiwa. Walianza kwanza kumsifia Yesu. Tunajua wewe ni mtu unayehubiri, unachana live, ukopeshi mtu, huogopi cheo cha mtu. Uwe makini, hizo zote ni sifa hizo. Wale ambao mnasifiwaga, wewe dada mrembo, yani unapua kama ya malaika, macho kama ya nyau. We ukishaanza kusifiwa hivyo uwe makini. Kifuatacho ITV unabebwa. Sifa zinaua, Waswahili wanasema. Sifa zinaweza zikakuonyesha kwamba wewe ni special kuliko wengine, ukaanza kujivuna. Sifa. Yesu anasifiwa, lakini pamoja na sifa hizo Yesu halewi sifa. Halewi. Anajua kabisa. Anawaambia kabisa, anawaambia nyie wanafiki. Mnataka kuniambia nini? Uwe makini, wanadamu pia ni wanafiki jamani. Muwe wale ambao kuna watu hapa wameshawahi kusifiwa, wakajifungua wakaeleza kila kitu, siri zote. Msinione hivi, ndio kwanza tu nimenunua gari. We, ndio kwanza tu nimejenga nyumba. Najiandaa kwenda Marekani. Wewe unaelezea nani? Unajua binadamu vizuri wewe? Mwanadamu akijua hili ni jiwe ambalo unakanyaga kuvukia upande wa pili, wanakujaga kulitoa ili ukanyage kwenye maji. Hujui. Unaenda kujibwaga kwa watu kisa amekusifia kidogo. Uwe makini. Uwe makini. Sifa. Watu wameharibiwa, watu wameumizwa kwa sababu ya kujiachia kwa watu ambao hawastahili. Baada ya kusifiwa tu kitu kidogo tu. Yaani unavyosali utafikiri Mtakatifu Yohana ametoroka mbinguni. Unasema ndio hivyo kawaida yangu. Najitahidi. Kila saa unaanza kupita mbele ya watu kama unajifanya Mtakatifu Yohana kisa umesifiwa. Unasahau kusali. Uwe makini na sifa. Sifa zinaua. Watu watakusifu lakini uwe makini. Ndugu zangu wapendwa, kama unanifuatilia vizuri, utajua tu nimeshamaliza masomo mpaka na Zaburi zote. Sasa haya yote tuliyoongea yana uwezo wa kutusaidia chochote kwenye misa ya pili hapa Kurasini? Tunaweza tuka-apply chochote kwenye haya masomo kwenye maisha yetu? Vipo vitu vingi sana. Cha kwanza tuanze na hichi ambacho kwanza tu tumekimalizia. Tuanze na sifa. Sifa. Sifa zimeangamiza watu wengi. Sifa zimefanya watu, Mafarisayo kwa mfano mwanzoni walikuwa wazuri sana. Walikuwa wakisaidia maskini, walikuwa wakitoa zaka. Ushasikia zaka za mnana? Yaani anatoa yote, habakizi, mshahara wake wote anatoa. Walikuwa wanasifika, wakaanza kusifika kwamba hao watu ni watu wema sana. Baada ya watu kuwasifu, wakaanza kutoka na kukaa barabarani ili watu waendelee kuwasifia. Wakaanza kupita masokoni ili watu waendelee kuwasifu. Hawakujali dhambi zao za siri. Wakaanza kuhangaika na sifa za watu. Ndugu zangu wapendwa, kuna watu hapa mnaumizwa sana baada ya watu kushindwa kuwasifu. Kuna watu kuishi kwao kunategemea sana watu wanasema nini juu yako. Hutaweza kuwafurahisha wanadamu wote. Kama unaishi ili watu wakupende, wakupigie makofi kwa kila unachokifanya, utachoka sana. Utahangaika, yani utakuwa hoi. Ujifunze, mwanadamu ana sura mbili. Kuna wakati anaweza akakusifu, lakini hapo hapo akakung'ata. Jiandae. Wale ambao wanaogopa pia kusengenywa. Kusengenywa ni vigezo na masharti vya kuwa mwanadamu. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Lazima usengenywe. Ujue kabisa kwenye maisha yako kusengenywa kupo. Ni lazima. Wale ambao mnashindwa kulala, mnashindwa kufanya kazi kwa sababu mmesengenywa, mmeshindwa kusifiwa, mmesemwa vibaya. Hiyo mwanangu, hutakaa ukwepe mpaka uingie kaburini. Mtoto mdogo hata hajazaliwa tu anaanza kusengenywa sembuse wewe.
Ambaye tunakuona. Unasikia huyu mtoto unamuona anacheza sana, sijui kiherere, yuko tumboni. Wewe ambaye unatoka hapo unaenda mpaka tena yeye yuko. Tutakusema Bwana. Lazima useme, kwani wewe ni nani? Wewe ni nani usisengenywe? Kusengenywa mwanangu lazima. Daima wanasema Yesu mwana wa Mungu kutoka mbinguni. Huyo ni Yesu mwana wa nani? Umewahi kufikiria ni vikao vingapi vya masengenyo vimempata? Hawa Maherode na Mafarisayo walikaa vikao vingapi vya masengenyo kumsengenya Yesu? Mpaka akasema ana pepo, ni mkuu wa pepo Beelzebul. Huyo ni nani? Ni Yesu mwana wa Mungu kutoka mbinguni. Yesu mwana wa Mungu kutoka wapi? Mbinguni. Huyo ni Yesu mwana wa Mungu kutoka wapi? Mbinguni. Wewe Msukuma wa kawaida kutoka Kagera itakuwaje baba? Itakuwaje? Utaliwa nyama, ujiandae, wanadamu watakusengenya. Kwani unapua ile angalia juu, wasikuseme. Watu wana mdomo na kazi ya mdomo ni mbili, kuongea na kula. Na katika kuongea hutawafundisha wakuongee nini, wakuseme nini, wataamua tu. Leo tumrosti, tumchemshe au tumle na pilipili. Kawaida. Jiandae mwanangu, mambo ya kulialia hovyo, kulaani laani na kutoa laana kila wakati kwa sababu ya maudhi ya binadamu. Utalaani kila kitu, mwisho utalaani mpaka na maisha yako. Jifunze kukaa na wanadamu. Wanadamu wana maudhi, wanajua kuudhi. Usifikiri watu wote watakupigia makofi. Watakaa tena chini waanze namna ya kukuangamiza. Ni kawaida. Jifunze. Shetani ana umri mkubwa kuliko wewe. Au nani hapa anamzidi shetani kwa umri? Mbona kama nani hapa ambaye ni mkubwa kuliko shetani? Shetani ameshaangamiza wengi. Mabibi na mababu zako amewamaliza wengi. Lakini Mungu ana umri mkubwa kuliko shetani. Lazima ushirikiane na mwenye umri mkubwa kuliko shetani, anayejua mbinu za huyu jamaa, ili uweze kupita. Shirikiana na Mungu. Ukishirikiana na Mungu mambo yako yatakuwa safi. Ndio maana Daudi anasema, Bwana unilinde kama mboni ya jicho, ili chochote kile kisiniguse. Kwa hiyo wale ambao mmeanzisha biashara, watu wamewasengenya, watu wamewaibia. Wale ambao mmeolewa kwenye familia fulani, mmeanza kusengenywa na mawifi si na nini. Hivyo ni vigezo na masharti hivyo. Wala usiwe na wasiwasi. Usilie. Wazee wanasema ukilia, ukipangusa machozi kila wakati utakuwa kipofu. Kama unaishi karibu na makaburi, watu wakiwa wanazika kila siku utalia. Kila msiba utatoka machozi. Ujifunze. Wakati mwingine mwanadamu kukaa naye ni kama kukaa karibu na makaburi. Huwezi lia kwa kila msiba. Watazika asubuhi, jioni, watakuja mchana. Jifunze kuvumilia. Wale ambao mnapenda sifa, mnaishi kutokana na sifa za watu. Watu wakinuna watu wakiwanunia mnashindwa kuishi, mtakufa. Hata kama mnajifanya mnioni, mtakwisha. Hiyo wanasema imeenda hiyo. Siku hizi wanasema imeenda, twende kwenye kitu kingine. Hiyo imeenda, sio? Imepokelewa. Kwa hiyo wale ndugu zangu mnaolialia hovyo, mnaotaka watu wawapigie makofi kwa sababu ya kuishi, mtachoka sana. Jifunzeni, mtakutana na simba wanaobwekea. Yesu alishasema, na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu mtawakuta wanabweka, wanakutishia tishia, utawakuta tu. Umisionari sio kitu kirahisi. Utakapoamua kuishi Ukristo wako vizuri, kuna watu watakuita mnafiki. Kuna watu watakwambia unajipendekeza kwa paroko. Kuna watu unajifanya wanakwaya, sio wanakwaya huyo kwio. Watakwambia maneno ya kejeli. Huwezi kuacha kwaya mwanangu, unaendelea. Unajua unayemwimbia ni Mungu. Kama unamwimbia mwanadamu itakula kwako, utachoka. Mnajifanya mjasikia, ndio nyie nawaambieni. Ndugu zangu wapendwa, Lazima kitu kingine, lazima kutambua mitego ambayo mwanadamu hutega. Yesu anategwa mitego, Yesu anaitambua hii mitego. Wakati watu wanaongea vizuri, tambua kuna minyororo ipo katikati. Ni kama sponge. Mtu anakupa sponge, anakuambia osha vyombo, wakati katikati ameweka wembe. Kuna watu wana maneno mazuri, lakini ndani tambua wembe uliofichwa. Na hii inawakuta sana mabinti. Mabinti ambao mnasifiwa sifiwa na wanaume. Yaani naongea live. Wanasifiwa jamani, yani wewe, yani wewe. Yaani nikikuangalia mpaka moyo wangu unageukia huko juu. Wewe tambua wembe uliofichwa kwenye sponge. Mitego iliyopo kwenye hiyo misemo yake. Yaani hivi nyumbani kwenu ni chotara eh? Mbona kama mna macho kama ya nyau? Wewe tambua mitego. Tambua mitego hizi, vipesa pesa unavyopewa bila sababu, hujaomba umepewa tu. Mtu anakuja kuja atuchukua tu, itakusaidia, wakati mke wake hajampa chochote. Uwe makini. Sio unasema hey, huyu baba anamkarimu, mwema, huwaka namba moja. Kwa hiyo uwe makini. Kuwa makini. Nishawahi kuongea kwenye mtandao nikasema ogopa shetani anayesali. Shetani anayesali ni hatari sana. Kuna watu wanatumia matakatifu kuficha dhambi zao. Kuna watu wanatumia kanisa kuficha dhambi. Wanaonekana wema sana. Wakati mwingine huja huku mbele, baba paroko, tumsifu Yesu Kristo. Baba, amani na salama. Lakini pengine hii ni gia tu ya kuficha dhambi zao. Wengi. Hata Baba Mtakatifu alisema kule waraka ule wa Kwaresma, Wakristo wengi wanaficha uozo wao kwenye dini. Matakatifu, unatumia matakatifu kuficha dhambi zako. Unatumia kanisa. Unajua huyu ni kiongozi wetu mwema, lakini huyu ndiye mwenye wake watatu huko. Ndio huyu anaonekana mshauri, lakini huko mtaani hana tabia njema. Hii lazima upigane nayo. Na wengi wanaosifia sifia namna hiyo, muwe makini, sifa sifa hizi. Hata bahati mbaya sana, hata sisi mapadri huwa tunaingia kwenye mtego. Baba, samahani, nimeleta hela yangu kidogo baba. Unamuona jembe. Baba, nimeleta mchango wangu. Tunapigwa upofu. Alafu akisha kukamata paroko kwa pesa aliye, unajua kuna usema unasema mbwa aliyepewa mfupa hawezi kubweka. Ukishashika mfupa huwezi kufungua tena mdomo. Unapigwa na milioni 3, 4 kwangu. Kila saa watu, baba huyu baba anatusumbua huko kanisani, ah, mwacheni, ni mtu mwema. Tena anatakiwa awe kiongozi. Tayari mbwa ameshapewa mfupa. Mtuombee na sisi. Kuna wakati tunaharibu kanisa kwa sababu ya vionjo vyetu. Tabia zetu zinaharibu injili. Hiyo imeenda haijaenda. Na hiyo kwa taarifa yako haikuhusu wewe, inanihusu mimi kama padri, nimejihubiria mwenyewe. Acha kiherehere. Haikuhusu wewe, ni yetu. Ndio maana nikihubiri najihubiria mimi na wewe. Kwa hiyo Prosper Kessy uache. Kwa msaada wa Mungu naomba niache. Tumeondoka kwenye hiyo point. Ndugu zangu wapendwa, kuna baadhi ya tabia zetu zinaharibu injili. Kuna baadhi ya tabia zetu zinaharibu misionari. Kila mmoja leo aangalie ni dhambi ipi inafanya Mungu asitukuzwe. Ni tabia gani ya kwako ambayo inaharibu injili ya Yesu? Inaharibu misionari. Ni wivu wangu. Utambue kabisa Mungu anataka atumie vipaji alivyokupa ili kuupeleka umisionari. Kama wewe ni mchangamfu, anataka atumie uchangamfu wako kupeleka injili. Anataka atumie tabasamu lako kupeleka injili. Uwe faraja, mtu wa faraja. Kuna watu ambao hawacheki, unafikiri wanauza duka la sumu. Umekaa tu, hata ukiongeleshwa kitu wala hata uhu. Na mmoja hapo ya vitu vinavyotubloku Ni majivuno. Angalia sana na kushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, wanaojivuna, wanaojifanya kwamba wanajua, ukawafunulia watoto wachanga, wavuvi, wakina Petro ambao hata hawana chochote. Angalia niko namna gani majivuno yako yamekubloku, yamekufanya usiyafahamu mambo ya Mungu. Ni elimu, ni kazi, ni nini? Kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyapata kwenye maisha yametubadilisha, tumekuwa wenye majivuno kweli. Je, ni nyumba niliyojenga? Kuna watu wamejenga nyumba, tangu wajenge namna ya kutembea imebadilika. Tangu uajiriwe, si unafanya kazi TRA, si ni hazina, yaani unatembea kama vile hukanyagi chini. Salama. Na bahati mbaya sana unaingia na vyeo hivyo kanisani. Ukitaka kuwini moyo wa Mungu, ukitaka upate baraka, ukija kanisani njoo kama mdhambi, njoo kama mtoza ushuru, usije kama mfarisayo. Na ndio maana wengi kanisani wanasema Bwana awe nanyi. Anaitika kidogo, nawe rohoni mwako, maana usiongee sana. Wale ambao wanaitika nawe rohoni mwako wanapigwa jicho kama watu wenye vierere fulani hivi. Mwanangu, hiyo sio hekima hiyo. Ukija kanisani fungua mdomo. Wewe ni mdhambi hata kama unafanya kazi hazina, hata kama unafanya sijui ofisi ya rais, sijui management ya kwio, popote vile hapo hapo wewe ni mdhambi mwanangu, ni mdhambi. Njoo kanisani, sali vizuri, uombe huruma ya Mungu. Wewe una chapa ya Mungu, kweli si kweli? Umekasirika? Tafuta mawe unipige kama unaweza. Ukija kanisani njoo kama mdhambi, utaenjoy. Kimbilia huruma ya Mungu, jipige kifuani kama mdhambi. Bwana, mimi nimekuja naimba, naonekana kama mjinga, lakini najua ni nini naomba. Nina dhambi zangu za siri ambazo watu wote hapa hawazioni, wanaona suti yangu tu, wananitangaza mtakatifu, lakini nina dhambi za siri ambazo sithubutu hata kuja mbele yako nikijifanya mimi ni mwema, nakuja kama mdhambi. Hauna dhambi za siri. Na kinachotudanganya sisi ni sifa sifa za watu. Wanatusifia, hey, siku hizi umependeza, siku hizi unafanya kazi wapi? Tunasahau dhambi zote. Leo kila mmoja akadili na dhambi zake. Ninapoongea hapa hivi, natamani ule ujumbe wa Baba Mtakatifu, mioyo yetu haikuungua, haikutuchoma alipokuwa anatufafanulia maandiko. Ndio kazi hiyo anafanya ile ya Yesu ya kufafanua maandiko. Haikuchomi. Wewe baba ambaye pengine sasa hivi umehama kwenye familia, uko kwenye kinyumba fulani hivi, kuna binti amekukamata, hadi pesa zote zimehama, huumii unaposikia na kuambia hivi. Siku hizi ndoa zina maumivu sana. Ndoa zina maumivu jamani. Mahusiano yamekuwa na maumivu kwa sababu ya kusalitiana. Chanzo cha maumivu ya ndoa ni kutokuwa waaminifu. Hii imekuwa ni maumivu makubwa sana sana. Wakati wanakwaya wanawaleta wa maharusi hapa, nikupeleke kwa baba paroko mchana kweupe, tukathibitishe upendo na wewe hapa. Unakuja wewe John, unampokea Esther awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu wako, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Wewe Esther unampokea John awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwako, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Pale pale makubaliano hayo mliyoonyesha mbele ya kanisa, Bwana ayabariki. Aliyeunganisha Mungu, maanake hapa ni mbuzi amefungwa kwenye urefu wa kamba yake. Maanake hatutegemei kumwona mbuzi akiwa anakula sehemu nyingine, tumkute maeneo haya akiwa. Aliyeunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Siku hizi ni mbuzi wangapi wanazunguka kwenye mashamba ya watu? Wazee, ni mbuzi wangapi wanazunguka kwenye mashamba ya watu, wanaenda kula paka mahindi madogo ambayo hata hajaota vizuri.
Mahindi mengine yamepigwa dawa, watu wamerudi huko wamevimbiwa. Ni wangapi? Ndugu zangu wapendwa, ndoa zina maumivu, zina maumivu. Wapo kina mama ambao ni jeuri, wanawajibu vibaya waume zao. Kila kitu, hata kama ni kitu kidogo, wanakicomplicate. Mwanangu, yote haya ni Injili. Umefanya familia imeshindwa kuwa Edeni, paradiso. Umekaribisha nyoka. Unaosema miguu miwili isipokuwa na mawasiliano vizuri, wakati wa kushuka kwenye ngazi mwili utadondoka. Nikiwa nashuka hapa, huu mguu na huu wasipowasiliana vizuri, huu mwili wa juu utadondoka. Baba na mama wasipokuwa na mawasiliano vizuri, mtadondosha familia. Vita vyenu vimeumiza watoto, lakini hata hivyo mnawaleaje watoto? Tuanze kwanza na wazazi, ule uaminifu kwenye ndoa. Baba, ni vizuri kidogo tukumbushe Mungu, leo tuimbe ule wimbo ule wa Ijumaa Kuu, sio ni chuni tu. Marko sura ya 14 mstari wa 69. Huwa anawataniaga waumini hivi siku zote unaposikia mambo kama haya. Petro aliulizwa, je, wewe sikukuona bustanini pamoja naye? Akajibu, naomba mjibu wote. Hakuna mtu ambaye sio Mkatoliki hapa. Ijumaa Kuu tunajua vizuri. Je, wewe sikukuona bustanini pamoja naye? Twende. Wewe baba uliyoko hapa, je, wewe sio uliyemwacha mkeo unazurura huko kwa kibinti fulani, unatoa matumizi, familia imebaki bila kitu chochote, ada hazijalipwa, mmenuniana, familia imekaa haina amani kwa sababu ya tabia yako ya kuzurura, kunywa pombe mpaka kulala. Twende. Ni wewe. Je, wewe mama uliyeko hapa, sio wewe ambaye unapiga watoto kama mbwa, unamjibu mkwe wako vibaya, mume wako mmemnunia, kazi yako ni kuchunga tu kucha zako, unahangaika na mawigi yako, hata kupika vizuri hujui. Ni wewe. Lete utani hapo, si mimi ni hapo, ni wewe. Je, wewe binti uliyeko hapa, sio wewe unaambiwa na mama yako urudi mapema nyumbani, umeanzisha ugomvi na mama, unaona kwamba anakuonea, unajisingizia eti sasa hivi umekuwa. Mabinti wote mlipo, acheni tena, mnatakiwa mkaungame kwa sababu mnasema sio nyie, wakati ndio nyie. Kesho mkaungame. Je, nyie mnaonichekea hapa sasa hivi mkiwa shuleni, sio nyie mnaochana madaftari ya wenzenu? Mkisikia mwenzako amepata maksi nyingi unaanza kununa. Ukiambiwa ukachote maji unavuta mdomo kama manati. Bora nyie mmekataa kujibu kwa sababu mmekamatwa. Ndugu zangu wapendwa, haya yote nayosema sio wewe, au unajipotezea tu, au unaona kama nahubiria tu mabenchi hapa, haugusi chochote. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja wetu hapa ni misionari, lakini misionari wako unaweza usifanye vizuri kwa sababu ya dhambi zako. Jieleze ukweli, jipe ukweli, jiambie ukweli. Mungu akusaidie tutoke kwenye dhambi, tusiharibu injili ya Yesu. Kununanuna kwako, kuchukia chukia hovyo ni kubaya. Familia, wazazi, watoto wenu leeni vizuri. Acheni kuwalea malezi ambayo nyinyi hamkuyapata. Kuna watu hapa ni wapiganaji, wapambanaji, majembe.
Mmetoka huko kijijini huko, mlikuwa mnachunga ng'ombe sio za nani. Mmeshukia hapa Dar es Salaam kwa ndugu zenu. Kipindi hicho mlishukia Kisutu, sio Ubungo wala. Mmekaa kwa ndugu zenu huko mpaka mmetoroka wenyewe, mmeamua kwenda kupanga. Mmeanza maisha, mmepigana, mnajua maisha. Sasa hivi mmejenga nyumba, mmenunua kiwanja, tena umeshajenga ukaamua kuhama ukapangisha. Sasa hivi uko kiwanja kingine umeweka gate. Sasa hivi una mtoto. Mtoto yule aliyezaliwa kule, yani maisha unayomuonyesha, sijui kama anaweza kuja kuwa kama wewe. Namna ya malezi tunaolea sasa hivi ni bomu. Kuna bomu litakuja kutupasukia hapo. Malezi tunayofanya sasa hivi ni malezi mabovu. Malezi ya dezo. Kila kitu kinapatikana kwenye friji. Sambusa, kachori. Nini tena? Semeni wenyewe. Vitoto vinene, vinono, huwezi kujua mdomo, hujui hata shingo na bega liko wapi. Kitoto cha darasa la tatu kinatembea, unasema kimetoka kuchukua pension. Kiuno 42. Mtoto huyu. Yaani hajui kazi yote, hajui kudeki darasa la 6, hajui kudeki, hajui kupika chai. Kila saa anaita daddy, mommy, I want chips. What do you want to eat today? I want to eat chips. Why? Sisi tunahangaika na makande yetu leo, tunakula makande. Today is a makande day. Tunakula makande. Unashangaa tu ki junior, junior. Okay, mommy, please. I don't want to eat makande. What do you want? Unataka nini? Chips. Nasikia dada, nenda hapo store, chukua viazi vitatu, washa jiko la gesi, chukua mafuta hapo, na mayai manne. Mayai manne. Manne, junior huyo. Inaletwa chipsi. Inaitwaje? Chips mayai. Sahani imejaa hivi, kitoto kidogo kipo kwenye meza, hata akifikii vizuri mdomo ndio umeshifikia kwenye meza. Analetewa sahani ya chips, watu tunahangaika na makande, yeye yuko pale. Anashughulika na chips zake. Mdomo mpaka huko mafuta ameenda mpaka kwenye masikio. Yuko pale, akitoka hapo anatembea. Hawezi hata kutembea. Saa zote kula kula tu. Kiafya sio nzuri. Watoto sasa hivi wanapata magonjwa ya wazee. Hypertension, kisukari. Mtoto darasa la pili kisukari umepata wapi? Una mawazo gani wewe? Unalea familia ipi? Watoto wanono. Yaani vinene viko round, viko kama vibo, unaweza kupiga. Ndugu zangu, haya si malezi. Sio malezi haya. Angalieni huo upendo wenu na wasiwasi nao. Unalea bomu la kuja kukuteketeza baadaye. Vitu ulivyovitesekea wewe, ulivyohangaika navyo wewe, na wasiwasi kama huyu junior huyu atakuja kuvitunza. Wala hajui thamani yake kwanza. Kwanza mtoto hakuogopi. Anapanga tu ratiba, leo tule nini. Sio mama na baba wanapanga. Ni junior. Junior, what do you want to eat today? Leo burger. Hela ya burger unayo. Mama unadaiwa rejesho. Umecheza michezo mitatu sijui minne, akili inawaka kama moto hivi. Huna raha. Unatafuta huku junior anataka burger. Watu wanateseka, watu tunakufa haraka kwa sababu ya kujitutumua mno. Wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu. Kuna watu mnahangaika na mambo yanayoshinda nguvu zenu, ndio maana tunakufa haraka. Tambua uwezo wako. Unataka umfurahishe junior umpeleke shule ya gharama, uwezo wako chini. Unaishi kwa tango, kwa kisingizio unapunguza mwili. Umeshindwa hata kununua nguo. Ni mfanyakazi lakini kazi haikutunzi, umekauka. Kisa na mkasa. Nataka junior asome academy. Na wewe uliyesoma za kawaida ulikufa.
Mbona uko jembe hivyo mpaka serikali imekuajiri? Au umefikiri maisha ni Kiingereza tu? Hichi Kiingereza kinawasumbua. Unaposikia mtu anasema hello, hi, wow, kinakutesa. Yaani hicho ndio kinakufanya, yaani mami, good morning, how are you? I'm okay, okay, right, fine, let's go. Oh, hicho tu ndio kinakufanya uhangaike, ujitutumue ili mtoto wako tu aongee Kiingereza tu. Na kuambia kipare kingewahi, kingekuta kinazungumzwa dunia nzima. Kiingereza ni lugha kama lugha nyingine. Usijitutumue mpaka ujue. Angalia uwezo wako. Ndugu zangu wapendwa, nina mdomo, nina mdomo. Mungu. Mungu, mdomo ulionipa, naomba nisije nikarefusha misa kupita kiasi. Tumsifu Yesu Kristo.